Mwenzangu, nimekuletea pesa. Pesa, tafuta kipini. Hiki kipini, hivi vipini vya kushona nguo, hivi vya kudunga, hivi vya kushona nguo na pesa. Sasa tunaenda kuiba nyota ya watu ambao wanafanya kazi. Wanafanya kazi na wewe hauna kazi. Wana pesa kwa maduro, wewe hauna pesa. Nitafutie pesa ya Kenya. Sasa mimi nimeshika ya Kenya. Naomba unisikilize kwa makini. Ndio maana hiyo video nimeifanya usiku. Hizi pesa ni za Kenya. Watanzania tafuta noti ya Tanzania, wa Burundi tafuta noti ya Burundi, wa Uganda tafuta noti ya Uganda, wa Tanzania tafuta noti ya Tanzania. Haya, chukua hicho kipini chako, sitaki kukuonesha sana. Dunga kwa kidole hiki cha katikati, unakiona? Tudunge. Utadunga hivi kutoke damu. Damu yako uimwage kwa hizo pesa, uweke kando kwanza dakika 5 hivi, damu ishike vizuri kwa hiyo pesa. Pelekea mtu mwenye unaona ana duka kubwa, jifanye kuna kitu chenye unaenda kununua, kama ni duka la nguo, kama ni la supermarket, kama ni la madawa, kama ni hardware, hizo hardware za kuuza vitu vya kujenga, kama ni kitchen ware wanauza vyombo nini na nini, nunua kitu au changanya na pesa zingine zako zenye unazo, uende ununue kitu. Lakini make sure hicho kitu chenye utanunua utarudishiwa change, utarudishiwa. Sasa mpe, ukimaliza kupea hizo pesa uongee kimoyo, sema kwa majina naitwa fulani, kinachonihangaisha, kinachonisumbua kisirani, kinachonifanya nisifanikiwe, nisikuwe maskini, hicho kisirani sikukinunua dukani, hawakuni na mimi sijui mwenye alinipea kisirani, na mimi nilikikutana, ndio maana kinanihangaisha, ndio maana nakosa pesa, ndio maana nakosa kujenga, ndio maana nakosa kununua gari. Sasa na mimi kisirani aliyenipea na mimi simjui, na mimi nimekigawa, na mimi nataka nyota yake ya biashara irudi kwangu, nyota yake ya kipato irudi kwangu. Basi hizo pesa yule atakuwa ameshazipokea akupee change, enda ufanyishe mambo yako, au ya hiyo hizo pesa wenye watakurudishia ziweke kwenye kabiashara kako. Nakwambia kila kitu utaanza kuona pesa zinakuja zinakuja. Mkaeni salama.